Mapema leo Killy na Cheed waliweka jumbe kwenye akaunti zao za Instagram wakiutaarifu umma kwamba wamejiondoa rasmi Kings Music na wao tena sio wasanii ambao wanasimamiwa ama wapo chini ya Kings Music. Sasa baada ya hayo yote, watu wengi pengine walikuwa wanataka kusikia Alikiba anasema nini kuhusiana na vijana wake kutangaza kwamba wamejiondoa ama wameondoka Kings Music. Alichokifanya Alikiba, ameposti picha ya Dully Sykes kwenye akaunti yake ya Instagram and then akaandika, unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote, usitarajie fadhila wala malipo baadaye, kwa sababu kuna aina nyingi ya binadamu, sio kila mmoja na moyo kama wako. Hashtag usiogope ni mipango ya Mungu. Hashtag Dodo, hashtag tuendelee kuburudika na Dodo, hashtag King Kiba. Na hii ni posti ambayo imekuwa na comments nyingi sana, watu wengi wakitafsiri kwamba hiki ambacho amekiandika ni kama kujibu kile ambacho vijana wake wamekiposti. Na unafahamu kwamba miongoni mwa watu ambao walishawahi kumsaidia Alikiba kipindi anaanza ni Dully Sykes, na Ali amekuwa akilisema hilo mara nyingi sana kwamba Dully ni miongoni mwa watu ambao walimshika mkono na kumleta duniani. So anaandika kitu hiki kipindi ambapo vijana ambao aliwashika mkono na kuwaleta duniani, kuwatambulisha kwenye industry, wametangaza kwamba wanajiondoa Kings Music, na wao lakini wameandika kwamba hawajaondoka kwa ubaya, wameondoka tu kwa uzuri. Lakini nimezungumza na meneja wao, na huyu alikuwa vile vile ni miongoni mwa waasisi wa Kings Music, Rehema. Hopefully umeshaisikia hiyo interview ambayo nimefanya naye, iko hapa SNS, na ameweza kuongea vitu vingi sana. Kimoja kikubwa ambacho amekiongea ni kwamba wao wenyewe ni kama imewa surprise kuona Cheed na Killy wana posti kwamba hawapo tena Kings Music, kwa sababu yeye kama manager hana taarifa zozote zile, whether kulikuwa kuna utofauti ama kuna vitu ambavyo wameona haviko sawa wakazungumza ama chochote kile pengine kujulishwa, na yeye amekuwa ni kama shabiki tu kwa kuja kushuhudia Killy na Cheed wakiposti kwenye akaunti zao za Instagram kwamba hawako tena Kings Music. So kwa alichokiandika Ali, wengi wanaona kama ni amejaribu tu kufikisha message ya kwamba ukimsaidia mtu basi usitegemee shukrani. So inaonekana kwamba alichokifanya Cheed na Killy ni kama kukosa shukrani, ama tafsiri yake nini?
Ukipitia maoni ya watu wengi wanasema hivyo kwa sababu ukiangalia ujumbe wake kwamba unapomtendea mtu jambo jema usisubirie nini fadhila. Unaona eh? Wewe fanya kwa moyo wako wote lakini usitegemee fadhila. Ni msemo ambao umekuwa ukitumika sana katika maisha ya kila siku. Lakini hebu nizungumzie kitu kimoja. Angalia picha ambayo ameposti Alikiba, lakini pia angalia na caption ambayo ameiposti. Umeona? Kwa sababu hapa moja kwa moja ameandika ujumbe lakini hajamtaja Dully. Japo kwenye picha kuna Dully, lakini katika caption pale hakuna tag ya Dully wala kusema labda nashukuru sana. Yaani katika caption yake hakuna jina la Dully. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia yani ukiangalia ujumbe na picha unapata maswali mengi sana yani. Ni post ambayo inakupa maswali mengi sana kwamba ujumbe huu moja kwa moja unamlenga Dully au ameandika tu kwa jumla kumlenga kila mtu, kwa sababu ni post ambayo ameiposti baada ya Cheed na Killy kusema kwamba wamejitoa katika lebo yake. Umeona? Ni posti ya kwanza baada ya Cheed na Killy kuandika yale kwamba wao hawapo Kings Music. Umeona? Kwa hiyo ndio maana utakuta watu wengi walikuwa wana hamu ya kuona Alikiba ataposti nini baada ya jumbe za vijana wake wawili wale kusema kwamba wao wanajitoa katika lebo yake. Umeona? Ndio maana watu wengi baada ya kusoma caption ile kwamba unapomfanyia mtu jambo jema tena kwa moyo wote usingojee fadhila. Umeona? Ameandika hayo baada ya wasanii wake wao kuandika unajitoa katika lebo yake. Kwa hiyo ni unakuta ni maana maswali mengi yanakuja hapo. Kwa nini? Umeona ameandika hivyo ni baada tu ya vijana wake kujitoa, yeye akaandika vile, lakini picha amemposti Dully. Na umesema ni kweli Dully amemsaidia sana Alikiba katika mziki wake. Ni miongoni mwa watu ambao wamemshika mkono Alikiba. Umeona? So hapa anamwambia Dully kwamba ukimsaidia mtu kwa moyo wote usingoje fadhila au vipi? Au ujumbe huu ni wa Dully? Kama ni wa Dully basi anamwambia Dully ukimsaidia mtu usingoje fadhila kwa moyo wake wote.
Ameongea kwa kuleta uhalisia, kwa sababu asingeweza yeye anachokimaanisha kwamba amesaidiwa na Dully, au sio? So alichojifunza ni kwamba kama yeye alisaidiwa, inawezekana kweli alimshukuru Dully Sykes kwa kumsaidia, lakini kibinadamu yeye elimu aliyoipata ni kwamba ukimsaidia mtu usingoje shukrani. Unaona, wewe msaidie, endelea na mambo yako, usitegemee kwamba ipo siku atakuja kukushukuru. So ameposti ama kuweka kitu kama hiki kipindi ambapo tayari vijana wake wametangaza kwamba wanajiondoa Kings Music na wao tena sio wasanii wa Kings. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo inamaanisha kwamba Ali ni kama Pengine ameandika hivyo kwa sababu anahisi walichokifanya vijana wake ni kama kukosa shukrani, kuweza tu kuandika mitandaoni na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tunategemea vitu kama hivyo, pengine unakuwa kuna official statement kutoka kwenye uongozi. Labda Kings Music wenyewe wangeweka wazi, jamani, kuanzia leo hatutafanya kazi na wasanii wetu na nini na vitu vingine. Na baada ya hapo wanakuja wasanii wenyewe kuja kuandika, kuainisha, na kama uongozi wanakuwa na zile kabisa maelezo ya kwa nini pengine wameshindwana ama vitu vingine. So wao kama uongozi, na kama nilivyozungumza, Rehema amesema kwamba wameshtuka kuona vitu vinapostiwa mtandaoni bila wao kufahamu zaidi, unaona. Kwa hiyo nadhani kama kungekuwa kumeshirikishwa uongozi, sidhani kama Ali angeweza kuandika kitu kama hiki. Na kwa kweli unapata picha. Nilikuwa namsikiliza Dully Sykes alihojiwa leo na kituo cha East Africa Radio, walimuuliza vile vile kuhusiana na maswali, na I mean walimpigia baada ya kupostiwa na Alikiba, wakampa wakawa wanamuuliza unaichukuliaje situation, na Dully anasema the same ambacho amekiandika Alikiba kwamba unapomsaidia mtu usitegemee kwamba ipo siku labda atakuja kukulipa ama utegemee malipo. Msaidie mtu kwa sababu una moyo wa kumsaidia, na mwisho wa siku mwache aendelee na maisha yake. Kama atakuja kukushukuru hewala, asipokuja basi sawa. So kwa hiki ambacho amekiandika Ali, connect kile ambacho amekizungumza Dully, obviously tunapata picha kwamba wanaona kama kuna utovu wa nidhamu pengine umefanyika kwa tafsiri hiyo. Na ukipita hata kwenye comments Ali hapa baada ya kuweka hii post, mashabiki wengi wamekuwa na hiyo reaction ya kwamba pengine anachokimaanisha Alikiba ni kama kakosewa heshima. Anyway, hatusemi kama ni kweli amesema hicho, ila kwa tafsiri ambazo zipo inawezekana ni kweli amemkumbuka Dully Sykes leo akaamua kumposti tu na kuandika haya ambayo ameandika, ama alichokiandika kina relate na situation iliyopo kwa vijana wake kuweza kuondoka, na yeye mwenyewe anaona kama pengine kuna heshima fulani hivi imekosekana.
Ukifuatilia posti za Alikiba, kama ana kitu pengine labda angependa kumzungumza mtu, waga hatajagi mtu. Yeye anaposti tu pap, yani caption ambayo nyinyi wenyewe mkisoma mtaelewa. Ukifuatilia posti nyingi za nyuma za Alikiba, kama anaandika ujumbe pengine kwenda kumlenga mtu fulani, hawezi kumtaja mtu. Anaandika ujumbe ambao ukisoma utaelewa ujumbe huu una maana gani, au hicho ambacho amekiandika hapa kinamlenga nani. Umeona? Na umesema kwamba Rehema mwenyewe anasema kwamba wao wameshtuka tu kwamba Killy na Cheed wameposti kwamba wao hawapo. Umeona, uongozi haujui. Lakini ukisoma ujumbe wao utaona kwamba Cheed na Killy wanamshukuru Alikiba, kama vile pengine anafahamu Alikiba kwamba alishaongea naye na kama baraka zote kawapa. Umeona? So kama walishaagwa, labda Alikiba alishaambiwa, umeona, na akatoa baraka zote, basi posti itakuwa iwahusu wale watoto, vijana wake.
Okay. Yeah, maybe.
Kama alishaagwa itakuwa haiwahusu, lakini kama amedanganya Alikiba hajui, umeona, bado tunapata maswali mengi hapo, unajua. Yeah, kwa hiyo mimi mwisho
Alafu kama Alikiba angekuwa anajua na kama wao walivyoandika kwamba hatujaondoka kwa ubaya, Ali angeandika tu vizuri kwenye akaunti yake Instagram. Nashukuru nimekuwa na vijana wangu, nimewalea kwa muda mrefu tangia mwaka 2018 mpaka sasa hivi, wameona wamekuwa wanaenda kutafuta maisha sehemu nyingine, sawa. Angewapa hizo baraka na tungeona. Lakini muda ambao wameutumia kufikiria kuweka posti hii na kuto kufikiria kuweka posti nyingine ya kuwapa bless hiyo vijana wake, kama ni kweli wameachana vizuri, unaona kabisa kuna something ambayo haiko sawa hapo. Sasa ukiachana na hayo, watu wengi wamekuwa wakitafsiri hiki ambacho kinaendelea kama sio cha ukweli hivi, unaona. Na nimemuuliza vile vile Rehema, akasema sisi hatujawahi kufanya kiki, na of course mimi namjua Rehema sio mtu wa vitu hivyo. Na watu ambao pengine wamekuwa wakitafsiri haya yote kwamba ni kiki ni kama wanakuwa wanakosea. Sasa kutokana na tafsiri hiyo, Babu Tale naye ameweka posti kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya haya yote kuendelea mtandaoni, na hapa ameweka video inayomuonyesha Zuchu, moja ya kazi za Zuchu, alafu akaandika zima kiki washa muziki twende mama. Zuchu akamtag, alafu akaendelea kusema walimwengu wamekupokea, hashtag malengo, hashtag the black godfather. Baada ya Babu Tale kuweka hii posti kwenye akaunti yake ya Instagram, wengi topic hapa kwenye sehemu ya comments wanachokizungumza wanadhani pengine kinachofanyika na Kings Music ni kama tu create attention. Unaelewa vizuri. So wameanza connect na Babu Tale. Of course Babu Tale amekuwa akiandika caption kama hizi mara nyingi sana. Hii sio mara ya kwanza kuhusiana na haya, sijui zima kiki, sijui vitu vingine kama hivyo. Amekuwa ni mtu wa hivyo sana. So watu wameanza connect, pengine hata hii posti imeandikwa kutokana na situation iliyopo, wanatafsiri kwamba ni kiki ambayo inafanyika.
Yes, kuna msemo wanasemaga sana kwamba unatupa jiwe gizani, umeona, umlenge mtu. Umeona, ni jiwe ambalo linakwenda kwenye giza litampiga yeyote yule. Hii na kama unavyosema, ni mara nyingi sana Tale amekuwa akipost vitu kama hivi, zima kiki Washa muziki. Lakini amepost wakati gani? Kaposti wakati ambao tayari taarifa zinasema kwamba Cheed na Killy wamejitoa, alafu watu wengine wanahisi ni kiki. Kwa hiyo maana ukuta watu wanaunganisha matukio. Pengine Tale kuna mtu amemlenga katika posti yake. Umeona, na kama unavyosema wengi wamekuwa wakitafsiri pengine issue ya Cheed na Killy ni kama kiki hivi. Kwa hiyo mitazamo ya watu ile kuhusu kama hii ni kiki, wanaunganisha na posti ya Tale wakidhani kabisa kwamba Tale moja kwa moja itakuwa amewalenga kina Alikiba. Umeona, kwa posti yake ambapo ameiandika hiyo. Umeona, kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, na naamini itafika wakati basi tutaelewa kama ni kweli it's official ameondoka. Umeona, tutajua. Kama ni kiki basi tutajua pia, kwa sababu bado kuna watu hawaamini, unajua.
Yeah, of course. Anyway, tukuachie mwana SNS, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, tuambie hapo and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.